Habari za leo wana Umoja, na wasalimu kwa salamu ya Umoja Wetu. Ndugu wana Umoja, nategemea wote ni wazima wa afya na mnaendelea vizuri na shughuli zenu mbalimbali za kujenga taifa, familia na umoja kwa ujumla. Na pia napenda kuchukua fursa hii kuwatakia wote heri ya mwaka mpya. Kama nilivyoahidi katika hotuba zangu kuwa kila mwisho wa mwezi nitakuwa natoa hotuba fupi ya mwisho wa mwezi kujadili maendeleo ya Umoja Wetu kuhusiana na tulipotoka, tulipo na tunapoelekea. Hivyo basi napenda kuwaletea hotuba fupi ya mwezi wa kwanza ya mwaka huu yenye taarifa muhimu kama ifuatavyo. Ndugu wanachama, napenda kuwashawishi au kuwakumbusha ndugu jamaa na marafiki tuendelee kujiunga na taasisi ya Umoja, kwa kuwa Umoja Wetu ni taasisi huru ya kuzikana ambayo haina ubaguzi wa udini, ukabila, ukanda na wala haifungamani na siasa ya aina yoyote ile. Umoja Wetu unapenda kuona Watanzania wote hapo UK wanapata faida za Umoja Wetu wakati wakiwa wanapitia vipindi vigumu pale wakipoteza wapendwa wao hapa nchini, na wakiwa wamejiunga na sisi basi watapata faida ya Umoja Wetu. Ndugu wanachama, napenda pia kuwajulisha kuwa uongozi, yaani hapa namaanisha kamati kuu na wawakilishi, tulikutana kwenye kikao cha utendaji siku ya Ijumaa tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka huu kuanzia saa 3:30 usiku hadi saa 4:30 usiku. Kikao hiki kilifanikiwa kujadili mambo kadhaa ya maendeleo ya Umoja Wetu ikiwemo uchaguzi wa viongozi wa kanda, mchakato wa ufunguaji wa bank account, na pia tulidiskasi mambo ya annual community service charge. Lakini pia katika mkutano huu tuliweza kukubaliana kuchangia mchango wa hiari kama viongozi wa paundi 5 ili kupata paundi 75 zilizokuwa zinahitajika kwa ajili ya kufungua account, na hii ilikuwa kupata barua ya kutambulisha Umoja Wetu wa Barclays Bank kama walivyoomba kwenye barua yao, na tuliweza kukusanya makusanyo ya paundi 115 ambapo paundi 75 zilitolewa kwa ajili ya kupata barua au kumlipa accountant, lakini paundi 115 zilihifadhiwa kwenye emergency fund. Kwa hiyo kifupi tulipata 75, lakini tulipata extra 115 tukazihifadhi kwa ajili ya emergency fund. Pia kikao hiki kiliweza kudiscuss maboresho ya tovuti yetu. Tuliweza pia kudiscuss maboresho ya katiba yetu kutokana na changamoto zilizojitokeza hadi sasa, lakini pia tuliweza kudiskasi au kuongelea hatima ya wanachama waliokosa kuchangia msiba uliopita. Lakini pia tuliweza kuongea au tuliweza kufikiria kutoa mpango wa mkutano mkuu wa wanachama utakaofanyika Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa pili mwaka huu. Please naomba msave date kwamba tuna mpango wa kufanya mkutano mkuu na wanachama wote ambao tunategemea ufanyike tarehe 23 mwezi wa pili, yani itakuwa siku ya Jumapili ya mwezi ujao, siku ya tarehe 23, siku ya tarehe 23 mwezi wa pili, siku ya Jumapili, tunategemea kufanya mkutano na wanachama wote. Please save the date. Ndugu wanachama, uongozi unapenda kuwapa taarifa kuwa uchaguzi mdogo wa viongozi wa kanda, mjumbe wa bodi ya maadili kutoka kila kanda pamoja na signatory kupitia kundi la wanachama unategemewa kufanyika tarehe 15 mwezi wa pili na tarehe 16 mwezi wa pili. Wiki mbili kabla ya uchaguzi huu, yaani kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili mpaka tarehe 14 mwezi wa pili, kutakuwa na zoezi la wanachama wote kujiandikisha kwenye mfumo wetu wa uchaguzi. Kwa hiyo naomba wanachama wote mtoe ushirikiano wenu kufanikisha hili. Vile vile tunaomba wanachama mjitokeze kujaza fomu za kugombania nafasi mbalimbali zilizo wazi katika kanda yako. Mwisho wa kujaza fomu online ni tarehe 31 mwezi wa kwanza midnight, yani usiku wa leo. Hivyo basi napenda kuwatakia kila laheri wagombea wote katika uchaguzi huu, lakini pia naomba kusisitiza wanachama mwende mkagombee nafasi mbalimbali. Ndugu wanachama, naomba tukumbuke kuwa katika hotuba yangu ya mwezi uliopita niliongelea umuhimu wa bank account ya Umoja Wetu. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwajulisha kuwa zoezi hili bado linaendelea na tuko kwenye hatua za mwisho kukamilisha taratibu zote za kibanki.
Mweka hazina wetu Bi Jimmy Butcher anawasiliana na Barclays Bank mara kwa mara na ameshakabidhi nyaraka muhimu zinazohitajika ili kufungua akaunti yetu. Na mara mwisho kuwasiliana na banki ilikuwa wiki hii, yaani tarehe 30 mwezi wa kwanza, ambapo aliweza kuwatumia nyaraka za mwisho walizokuwa wanazihitaji. Naomba niwaambie wanachama kwa muendelee kuwa na imani na subira, na tutawajulisha pale punde tu akaunti itakapofunguliwa. Ndugu wanachama, naomba kuwakumbusha kuwa mchango wa Annual Community Service Charge ambao utakuwa ni wa kusaidia uendeshaji wa shughuli za Umoja Wetu utaanza pale tu tutakapokuwa na bank account ya Umoja Wetu. Nawaomba sana wote tujiandae kisaikolojia kuweza kufanikisha mchango huu ili shughuli za Umoja Wetu zifanyike kwa ufanisi zaidi na madeni yaweze kulipwa. Ndugu wanachama, napenda kuwajulisha kuwa kamati ya IT imefanya maboresho, yani naongelea updates mbalimbali katika tovuti yetu, yani ile website yetu. Hii ikiwa ni pamoja na kila mwanachama kuwa na login zake, yani kila mwanachama aweze kulogin, family group, members deactivation. Lakini kamati ya IT itakuja kwenu kueleza mabadiliko yote na jinsi ya kutumia hizo features mpya. Tafadhalini, mkiona taarifa za IT au video clip za IT msiache kuzifuatilia. Naomba mkae makini kwa kusubiria maelekezo zaidi kutoka kwa watu wa IT. Ndugu wanachama, baada ya kupata matukio mbalimbali ya misiba iliyochangiwa na isiyochangiwa na baada ya kupata ushauri mwingi kutoka kwa wanachama kuhusiana na baadhi ya tafasiri za kwenye katiba yetu, kamati kuu imeamua kuunda kamati ndogo ya katiba kupitia sehemu zote ambazo zitakuwa na utata na kuzirekebisha. Hii ikiwa ni pamoja au hii ikiwa pia na kuingiza mambo mapya ambayo hayakutajwa kwenye vifungu vyetu vya awali katika katiba yetu. Baada ya maboresho hayo, vipengele vyote vilivyoboreshwa vitakuwa highlighted na kutumwa kwenu nyinyi wanachama, na kama mkilizia, basi vitaanza kutumika pale tu vitakapopitishwa kwenye mkutano mkuu na wanachama. Kamati hii ya kupitia katiba itakuwa na wajumbe 12, na kamati kuu imependekeza ndugu Juma Kisala ndiye atakayekuwa kiongozi au atakayeongoza utaratibu mzima wa kupata wajumbe hawa na atakuwa ni mwenyekiti wa kamati hii. Hivyo basi, wajumbe 6 watatoka kwenye kundi la wanachama wa kawaida, wajumbe 3 kutoka kwenye bodi ya maadili na wajumbe 3 kutoka kwenye kundi la local admin. Hapa namaanisha wale wanaotambulika tu na wale ambao walijaza consent form ndio watakuwa wataenda kwenye grupu hilo la maadmin. Ndugu wanachama, baada ya kusema hayo, napenda kuwashukuru sana wanachama wote kwa upendo, umoja na mshikamano wenu mlioonyesha tangu taasisi hii ilipoanzishwa, viongozi tulipochaguliwa na mpaka sasa mmeonyesha mshikamano na upendo wa ajabu. Naomba tuendelee na upendo huu katika kusaidia, kwa kuwa umoja na mshikamano wetu ndio nguvu yetu sisi sote. Nashukuru sana kwa ushirikiano wenu katika kujenga umoja wetu. Asanteni sana na muwe na wakati mwema. Mungu awabariki wote. Shukran.